Kwa kuniangalia, unahisi nafaa kwa matumizi yako?
Yeah, unafaa. Tena unafaa sana. Sasa iko hivi, sisi nyumbani kwetu, ili mradi uweze kupewa sehemu yako ya urithi, inatakiwa uwe umeoa, na kama hujaoa basi uwe unaishi na mwanamke. Hivi karibuni nyumbani kwangu kutakuwa kuna ugeni. Wazazi wangu watakuja pamoja na ndugu zangu. Kwa hiyo nataka ujifanye wewe ni mwanamke wangu ambaye tunaishi wote pale. Lakini sasa uhakikishe hakuna mtu hata mmoja atakayejua nini kinaendelea kati yetu.
Na vipi kuhusu malipo?
Nitakulipa pesa nzuri. Nitakulipa kabla ya kazi na baada ya kazi. Na katika fungu langu la urithi, basi nitatoa asilimia kidogo kwa ajili yako.
Basi sawa, lakini mi napenda tufuate makubaliano. Yaani ukinizingua, tunazinguana.
Mapenzi hisia, hasa unavyopata wa kuipatia. Hakika wewe unanivutia, mimi ndo mfalme, wewe malikia.
Karibu sana mwalimu. Hapa ndo nyumbani kwangu, na kama ulivyoona nyumba ni kubwa sana, lakini naishi mwenyewe. Kwa hiyo wewe utakuwa mtu wa pili sasa ambaye nitakuwa naishi nawe hapa. Sawa?
Asante. Ni pazuri, umepapenda pia.
Unapaona pazuri sana kwa sababu bado mgeni, lakini ukiwa mwenyeji utapachukulia pa kawaida tu kama mimi ambavyo napaona sasa hivi. Lakini Momo, kitu kimoja cha kuzingatia sana, ndani ya hizo siku mbili tatu wataanza kuja ndugu zangu pamoja na wazazi. Kwa hiyo kuwa makini sana, hakikisha hakuna mtu yoyote anayeshtukia hili dili.
Kwa hilo mimi sina shida, lakini kikubwa ninachotarajia kutoka kwako ni wewe kufuata makubaliano yetu. Sio mwisho wa siku unafika unaanza kunizingua, nadhani hatutaelewana.
Mapenzi hisia, hasa unavyopata wa kuipatia. Hakika wewe unanivutia, mimi ndo mfalme, wewe malikia. Natamani kukwambia, sidhani utanielewa, oh, utanielewa.
Umependeza sana, na kutokana na namna ulivyo, ukivaa nguo hizo unazidi kuvutia. Lakini sasa Maureen, sidhani kama hizo nguo wazazi watazipenda. Kwa hiyo tafuta nguo ambayo kidogo inaweza ikawa ndefu, wakija kuna namna watakuwa wanakuchukulia. Hizi nguo za namna hii utakuwa unavaa tukiwa na safari, labda tunatoka tunaenda nje au tukiwa ndani wenyewe, lakini wakiwepo wazazi wangu, hii sidhani kama watafurahishwa nayo. Kwa hiyo nenda kabadilishe nguo nyingine.
Niache na baridi kali. Ah, sauti zako ni ndoto zilizojaa maumivu kwenye mboni zangu, mboni zangu.
Hiyo nzuri. Hiyo nzuri. Utakuwa unavaa muda wowote ule. Hiyo nzuri sasa. Yaani hiyo nzuri kuliko nguo zako zote. Siku ambayo baba au mama atakuja, mimi naomba uvae hiyo nguo. Kwa sababu kwanza ni ndefu, alafu wao watakuchukulia kama ni binti mwenye maadili. Si unajua wazazi wetu jinsi walivyo. Wanaamini sana kwenye mavazi kuliko kwenye akili ya mtu. Kwa hiyo utavaa hiyo, sawa?
Sasa Chibu, kwani hii na hii utofauti wake ni nini?
Hiyo fupi, hiyo ndefu. Na unajua wazazi wetu wanapenda sana mtu anayevaa mavazi ya kujistiri.
Lakini mi naona nikivaa hii ndo nakuwa mrembo zaidi na ninahisi watanipenda kuliko hii.
Wewe ni mrembo hata ukivaa nini. Ila nakuomba siku ambayo watakuja wazazi, vaa nguo hiyo.
Kwani mbona kazi nao? Na uniongezee hela, hatukukubaliana hivi.
Oh, game over.
Sasa usikasirike.
Game over. Oh, game over. Game over. Game over. Nimebaki na machozi. Game over. Penzi letu limekufa. Game over. Kaburi halina maua. Game over. Maua, uliniacha na kivuli.
Sasa sikia nikwambie kitu wa mwanamke. Ugomvi wangu mimi na wewe ni huko tulipotoka nyumbani. Hapa tumekuja kwa ndugu yangu. Kwa sitaki kitu chochote kijulikane. Sitaki bro ajue kati yangu mimi na wewe kama tuna ugomvi. Tumekuja kwa siku ambazo tutakaa hapa. Sitaki ajue mpaka tunaondoka. Sisi tumeelewana vizuri.
Sasa na wewe ndio ukae kwa kutulia, maana ukinizingua tu tutazinguana.
Sasa sikia nikwambie, nitakuonesha kati yangu mimi na wewe nani mwanaume. Ah, twende.
Kaka, karibu sana nyumbani.
Ah, asante sana brother. Mimi nadhani nishakaribia.
Ni kipindi kirefu sana mimi na wewe hatujaonana. Kwa hiyo binafsi nimefurahi sana wewe kufika hapa nyumbani. Lakini pia shemeji, karibu sana nyumbani na wewe.
Asante.
Ah, sema brother unaishi pazuri sana. Unyama ni mwingi ujue.
Sio tu naishi sehemu pazuri, lakini siku hizi naishi pia na mwanamke mzuri ndugu yangu. Baby,
Yes baby.
njoo. Kaka, kama nilivyokuambia hapo awali, siku hizi mimi hapa siishi mwenyewe bwana. Naishi na mchumba wangu. Huyu hapa anaitwa Maureen, ndio mwanamke ambaye naishi naye hapa. Nampenda sana na natamani siku moja nimuoe ili mradi aweze kuwa mke wangu. Siku nyingine mkija sasa hapa mkute at least hata kuna watoto wanarukaruka, unajua tena.
Ah, jambo zuri. Mtoto mkali na nini, shemeji mzuri. Kimsingi unatakiwa uoe sasa. Sio swala la kukaa na mwanamke tu umekaa naye tu muda mrefu afu uoe. Masaa kuishi kinyemela na mwanamke, ndoa za kinyele sisi hatutaki. Vuta jiko, oa, tusherekee.
Msijali kuhusu hilo. Mimi naamini kila kitu kinakwenda kwa hatua. Hii ni hatua ya kwanza, baada ya hapo tutafuata hatua ya pili, nitamuoa na atakuwa mke wangu wa halali. Baby, huyu hapa ni kakaangu anaitwa Mkude na yule pale ni mwanamke wake, ila hawa wameshafunga ndoa. Ndio maana unaona hapo yeye maneno anayamaliza tu, oh, aneni sana nini.
Shem karibu.
Asante sana shehe. Nimeshakaribia.
Dada karibu. Asante.
Basa mimi nadhani ungechukua na mabegi kwa ajili ya kwenda kuonyesha chumba chao.
Ah, mimi kulala sio sahihi. Mimi nataka bana, nimetoka safari ndefu, unjunju kaka, unjunju usugulu.
Sawa, haina shida basi.
Wasikilize kidogo.
Game over. Oh, game over. Game over. Game over. Nimebaki na machozi. Game over. Penzi letu limekufa.
Sawa. Cheza.
Game over. Maua, uliniacha na kivuli. Hey, hey, uliniacha na baridi kali.
Kadi.
Sauti zako ni ndoto zilizojaa maumivu kwenye mboni
Kadi na nini?
zangu. Oh, oh.
Umebahatisha tu.
Nimebahatisha nini? Mara ngapi hapa nimekufunga? Hii sijui ni ya 10. Hivi unajua kucheza kweli karate?
Hasa mbona bado unachanga?
Si tunaendelea.
Bora mimi nimechoka bwana. Tumeshacheza sana. Nahitaji kupumzika.
Umechoka ama unaogopa kufungwa? Na shida.
Zip.
Unajua sasa tulale.
Eh?
Naomba shuka hapo nijifunike.
Subiri kwanza. Yeye unataka kujifunika kivipi? Kila kitu tumeshaongea. Shika, kale sehemu yako. Kila kitu tumeshaongea lakini unalala kitandani hapa wewe kama nani?
Na mashaka kama wewe ni mzima.
Nachoka yaliyomo yamo na mbulia kibuti, nyumba inabomoka, nabomoka, nabomoka. Kwa yalonikuta wengi nasema nachana nayo, mapenzi mwenzenu, ame mapenzi siawezi, nayachukia. Oh, mapenzi yapite huko nipite kivyangu, nendelee na maisha yangu, maana nateswa moyoni, nayachukia. Napenda sipendwi, nijikondeshe na nguvu zangu, oya acha tu nende zangu. Oh, oh, yeah. Nayachukia. Ah.
Ndio hivyo shoga yangu. Yaani Mkude sasa hivi ni amebadilika. Sio Mkude ule ambaye unamjua. Mkude sasa hivi anasuka ndugu yangu. Mkude yani haeleweki hata kidogo. Kwanza humo ndani kila siku ni ugomvi. Ndio hivyo ndugu yangu, nitafanyaje? Na ndo mwanaume ambaye niliamua kumchagua mimi mwenyewe. Yaani ningejua hayo yote yangetokea. Wala hata yani tusingefika huku mpaka leo. Mwenzangu anirarue. Hapana kwa kweli. Hivi unajua ni mkorofi. Yaani kila siku ndani ni ngumi. Mkipishana kidogo tu mara kakutia kofi, mara kakufanyaje. Yaani ni mtu ambaye haeleweki mpaka kuna muda mwingine nahisi labda akili zake haziko sawa. Yaani sasa hivi kidogo ndo afadhali kwa sababu tuko kwa ndugu yake huku kidogo kapunguza. Yaani hapa nina mawazo hatari, nawaza tukija kuondoka tukarudi kwetu, sio itakuwaje? Naona mambo atarudi kwa yale yale.
Basi sawa, mi nimekuelewa. Nimekuelewa rafiki yangu. Nitajaribu kuangalia mambo yanavyoenda. Nikiona siwezi si basi. Sio lazima. Haya mami, baadaye basi au hata kesho. Haya poa.
Umetoka wapi? Nakuuliza, umetoka wapi?
Mi nilikuwa tu hapo nje.
Ulikuwa hapo nje
Ndiyo.
na nilikusikia unaongea na mtu. Ulikuwa unaongea na nani?
Nilikuwa naongea tu na rafiki yangu. Nilikuwa namuuliza kuhusu masuala ya vikoba.
Eti sasa sikia, sikuulizi tena. Wewe nikorofishe tu, unanijua. Hii tabia ya wewe kuwa unatoka unitaarifu na tupo ugenini huku siipendi na siitaki. Sasa wewe endelea na hiyo tabia, siongei sana. Si tunaelewana vizuri? Sitaki utoke bila taarifa. Tupo ugenini huku, sawa? Sasa wewe endelea hivyo, nitakufanya kitu hutoamini.
Lakini Mkude.
Mapenzi hisia, hasa unavyopata wa kuipatia. Hakika wewe unanivutia, mimi ndo mfalme, wewe malikia. Natamani kukwambia, sidhani utanielewa. Oh, utanielewa, utanielewa. Oh, game over, game over. Oh, game over, game over, game over. Nimebaki na majonzi, game over. Penzi letu limekufa, game over.